Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na ndugu Wanalindi, hotuba hapa zimesemwa. Nishukuru viongozi wetu wa vyama vya wafanyakazi TUCTA, TUICO kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu. Wametaja mambo mengi ambayo ameyafanya katika utumishi wa umma, masuala ya kuongezea watumishi mishahara, masuala ya kulipa malimbikizo ya madeni ya watumishi, kupandisha posho ambazo zimekuwa staki kwa miaka mingi, lakini hali ya maisha inapanda, kuna mfumuko wa bei. Lakini yote haya Mheshimiwa Rais ameyatizama, ameyafanyia maboresho, na tunavyoenda kuanza mwaka wa fedha kesho kutwa Julai 1, kwa kweli kada ya utumishi wa umma inaanza kwenye mwaka wa fedha 2022/23 wakiwa na ari na morali mkubwa, kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amewagusa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na ndugu Wanalindi, maendeleo na mapesa ambayo yamekuja mkoa wa Lindi zaidi ya bilioni 141 umezitaja hapa kwa kina na kwa hotuba yako ambayo imeshiba, sina haja ya kuyarudia. Lakini kwa spidi hiyo hiyo ya mwaka wa fedha ambao tunaumaliza kesho inshallah Juni 30, ningependa kuambia Wanalindi kwamba kasi hiyo hiyo ya kusukuma miradi na mapesa ndani ya mkoa wa Lindi, kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anataka kujenga Lindi mpya kwa kushirikiana na Wanalindi. Kwa hiyo Wanalindi niwaombe sana tuendelee kuungana bega kwa bega na Mheshimiwa Rais wetu. Upendo huu ambao nimeuona kwa wananchi mliojitokeza kwa wingi kumpongeza kwa kazi nzuri, upendo huu sasa tuupeleke kwenye kuungana naye kuhakikisha tunajenga nchi. Tufanye kazi kwa bidii, kwa kujituma, kwa kumwombea kila mmoja katika dini yake, ili Mwenyezi Mungu amjalie afya njema Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan azidi kufanya mambo makubwa. Nyinyi ni mashahidi, mwaka mmoja ambao tunaumaliza wa fedha ambao umesomwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umesheheni mambo mengi na tunawaletea mambo mengi kwenye bajeti tunayoanza kesho kutwa. Lindi oye! Kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anarudisha uchumi wa gesi kwa Wanalindi na Wanamtwara. Bilioni dola bilioni 30 ambazo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amezitaja, hiyo ndo pesa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kufungua nchi, uwekezaji kutoka maeneo mbalimbali ya dunia wanakuja kuwekeza Lindi dola bilioni 30. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Comrade Hussein Bashe ameniomba nitumie jukwaa hili kuendelea kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa ruzuku ya pembejeo kwenye zao la korosho ambao ndiyo kama dhahabu kwa mkoa Lindi, Mtwara, Ruvuma, Pwani na mikoa mingine. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ili kuweza kuinua zao la korosho liweze kuwa na manufaa kwa mkulima, amewezesha serikali kuwa inatoa ruzuku ya pembejeo kwa maana ya salfa kwa wakulima wa korosho. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ameniambia niwaambie, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa simamia hili, salfa iende kwa wakulima wenyewe. Mtu awe na shamba ili mjiridhishe kwamba mkulima huyu analima katika shamba fulani, apewe ruzuku ya pembejeo. Lakini vile vile niwapongeze Wanalindi kwa ujenzi wa hii bandari ambayo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mnaletewa mabilioni bilioni 266.7 na fedha imeshakuja, mkandarasi ameshakabidhiwa kuanza kazi. Hii si jambo dogo kwa kweli. Mheshimiwa Rais wetu anastahili pongezi kubwa sana kutoka kwa Wanalindi, ni jambo kubwa sana hii. Mama Samia oye! Kwa hiyo ndugu Wanalindi, leo ni siku ya furaha. Mengi yamesemwa kwenye hotuba ambayo imesheheni mambo mengi mazuri na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mimi nimesimama hapa Kuwashukuru na kupokea shukrani zenu na pongezi zenu kwa Mheshimiwa Rais ili niweze kuzifikisha kwake, lakini kama nilivyosema, mahaba yenu na upendo wenu tuonyeshe kwa Mheshimiwa Rais wetu kwa kuendelea kumuunga mkono kwa nguvu na maarifa yote, kwa kuendelea kuchapa kazi ili tuweze kujenga Lindi mpya kwa kushirikiana na Mheshimiwa Rais, ili tuweze kuungana na Watanzania katika kuchapa kazi kujenga uchumi wa nchi yetu.